Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ambao mlokuwa mbali, baka zamanu libudikum, muda umekuwa ukitoa machozi kwa ule umbali mlokuwa nao. Enyi ndugu zangu, fahal lana ba'da alghayabi liqaun, je, baada ya nyinyi kuwa mbali mnahisi ni lini tutakutana? Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, ni siku nyingine tena tupo katika mwendelezo uliokuwa bora kabisa katika darsa zetu za aina mbalimbali. Lengo la msingi ni kupeana ilmu na taaluma ili kila mmoja awe na uwezo wa kujisaidia yeye mwenyewe, hasa pale ambapo anaposibiwa na mashakili ya aina mbalimbali. Sababu ya kutoa taaluma hizi ni kwa sababu lau kama wewe ndugu yangu utataka mtu akufanyie majambo yako, ipo kanuni inayosema in tushghili nasa tagharam thamana, iwapo utamshughulisha mtu au ukawashughulisha watu wakaacha majambo yao ili washughulike na kuyafanya majambo yako, lazima ugharamie thamani ya wewe kuwaachisha watu majambo yao na kudili au kushughulika na majambo yako. Hilo huwezi kuliepuka iwapo utataka watu walisimamie jambo lako. Ndio maana tunatoa ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka kuepuka gharama, fanya mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, darsa yetu ya leo au somo letu la leo tutakwenda kutazama lilmar'ati lbaira, kwa mwanamke ambaye Anatamani sana kuolewa, lakini riziki za ndoa kwake zinakuwa ni shida. Ima yupo na mtu au watu ambao wanaomtamanisha ya kwamba tutafunga ndoa, lakini makasidi yanakuwa hayafikiwi. Ima inawezekana ikawa ni mwanadada au mwanamama, lakini hatari yake ni mtu ambaye hapati hata yule wa kumwambia habari zako. Biidhnillah, leo nataka nitoe ilmu. Ewe ndugu yangu, lau utafanya taratibu hizi, Allah atajaalia kheri itapatikana, na insha Allah. Sasa tunahitaji kuona mabinti wengi, wakina mama wengi, wakina dada wengi, Mwenyezi Mungu anawajaalia na wao wanaingia katika maisha ya ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini utafanya ili kadhalika haya yaweze kutimia biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka twende sambamba katika taratibu hizi ili uweze kuona biidhnillah ni namna gani kwa hurma na utukufu wake Allah. Basi vijana wengi watakwenda kuoa, wanaume wengi watakwenda kuoa, na kadhalika mabinti wengi watakwenda kuolewa, na wanawake wengi sasa wanakwenda kuolewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupitia katika taratibu ambazo tunazozielekeza. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akiipeleka khitab kwa vijana akisema, ya maashara shabab, enyi mkusanyiko wa vijana nyinyi, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yoyote yule ambaye anao uwezo wa kummiliki mwanamke basi huyu nini afanye? Mtume anatoa maelekezo, anasema faliyatazawaj, basi na aoe huyo mwanamume ambaye anao uwezo wa kuweza kummiliki mke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mtume akasema fa innahu aghaddu lilbasar? Kwani kuoa kunamfanya mtu akafumba macho, maana yake akaacha kuwa ni mtu anayetamani tamani mabinti za watu, akaacha kuwa ni mtu anayetamani mama za watu, anayetamani wasichana za watu. Ukiwa na mke basi pia macho yanafumba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema fa in lam yastati', kama hatoweza, hana uwezo wa kuweza kummiliki mke, afanye nini huyu kijana? Fa alaihi bisawm, ni lazima ajilazimishe kuwa ni mtu mwenye kufunga. Kwani kufunga kunasaidia nini? Mtume anasema fa innahu lahu wijaa, hakika saumu kwake itakuwa ni ngome na kinga madhubuti itakayovunja vunja matamanio yake ya kutotongoza tongoza au kuwatamani tamani mabinti za watu, mama za watu, wasichana za watu na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Sasa biidhnillah, leo nataka nikupe kitu mujarabu. Wewe dada, wewe mama ambaye unatamani sana kuolewa, biidhnillah, na Allah atajalia ndani ya masiku yasiyopungua 30, Mwenyezi Mungu nawe atakujalia kuingia katika ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa hapa chukua karatasi na kalamu, sasa nianze kutoa ilmu kwa uchache kabisa, ili nawe ukipita katika njia hizi, bila shaka tunakwenda kula ubwabwa wa harusi hivi punde biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wewe ndugu yangu ambaye Unatamani kuingia katika sala la ndoa, basi bila shaka tunasema taktubu surata alfajri, utaandika suratul fajri. Suratul Fajri ndiyo ile sura ambayo inasomeka baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal fajr wa layalil ashr wa layalin ashr washafi'i wal watr. Kwa hiyo hii Suratul Fajri wal fajri wa layalin ashri biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndiyo sura ambayo wewe ambaye unatamani kuolewa biidhnillah utaiandika sura hii ila akhiriha, mpaka mwishoni mwake. Utaanza mwanzo wa sura mpaka mwisho wa Suratul Fajri biidhnillah. Iandike wapi? Fi inain, katika chombo safi kabisa, tena uandike bizafaran, kwa kutumia wino wa zaafarani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Andika katika chombo safi kwa kutumia wino wa zaafarani. Watamhuha bimail matar, alafu ile kombe sasa au yale maandishi utayafuta kwa kutumia maji ya mvua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini yawe maji ya mvua? Hapa kuna ilmu pana sana ambayo nitakuja kuitoa katika darsa zetu zijazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya kuwa yale maandishi ya Suratul Fajri umeandika katika chombo safi na kisha ukafuta kwa kutumia maji ya mvua, watajinu bihil hana, na ndani ya yale maji utaweka hina. Hina hii watahanna yadaiha, alafu yule binti atajipaka ile hina mikono yake vizuri kabisa, kwa nakshi nzuri, kwa michoro iliyokuwa mizuri inayopendeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo tayari huyu bibie kaishatengeneza hii utaratibu wa Suratul Fajri katika namna hii, na kisha akafuta kwa maji ya mvua, na kisha baada ya hapo akaweka hina ndani yake, kisha akachora mikono yake kwa hina iliyofutwa na maji ya mvua, maji ya mvua yaliyofuta nini? Suratul Fajri iliyoandikwa katika chombo kilichokuwa safi katika mazingira kama hayo. Baada ya kupaka ile hina, sasa kinachotokea ni nini? Wataqra'u suratal Fajri, ewe ndugu yangu, utaisoma sasa hii Suratul Fajri baada ya kuwa tayari umekushapaka vizuri ile hina iliyotokana na Suratul Fajri biadadi talibi, utaisoma kwa idadi ya jina lako. Mathalan, wewe ndugu yangu ambaye unataka sana Mwenyezi Mungu akujalie ndoa ipite biidhnillah subhanahu wa ta'ala, labda jina lako unaitwa Zainab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa utasoma Suratul Fajri baada ya kuwa umepaka hina katika mikono yako, utaisoma kwa idadi ya Zainab. Zainab maana yake ni nini? Kama jina lako ni Zainab. Kama ni Salma utasoma kwa idadi ya Salma. Kama ni Aisha utasoma kwa idadi ya Aisha. Kama ni Zaituni utasoma kwa idadi ya Zaituni. Lakini kadhalika kama ni Esther, kama ni Margaret na mfano wa hayo, yoyote yule atasoma kwa idadi ya jina lake. Mathala Zainab, katika qaimat hurufi al-abjadia, katika misingi na taaluma ya harufi za abjad, ze ni harfu namba 7, lakini ye ni harfu namba 10, nuni ni harfu namba 50 na b nayo ni harfu namba 2. Limekamilika jina la mtu anayeitwa Zainab. Sasa ukijumlisha 7 jumlisha 10 jumlisha 50 jumlisha 2, hisabu inakuja namba 69.
Hisabu inakuja namba 69. Namba 69 maana yake ni nini? Popote utapokuta imeandikwa namba 69, basi fahamu hapa limetamkwa na kutajwa jina la mtu anayeitwa Zainab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama wewe ambaye unayetaka Mwenyezi Mungu ajalie kheri ipatikane, ndoa iweze kupatikana, lakini jina lako unaitwa Zainab, basi jambo la kufanya baada ya kuwa tayari umechora mikono yako na hina iliyotokana na Suratul Fajri, basi kinachofuatia utaisoma Suratul Fajri kwa hisabu ya jina lako. Kama ni Zainab, maana yake utaisoma Suratul Fajri mara 69 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ikiwa kama mtu anayemuhusika ana mtu maalum haswa ambaye anatamani na kutaraji, huyo ndiye aje afunge ndoa naye biidhnillah. Kinachofanyika, utachukua ismu talibi, kwa maana jina la anayetaka kuolewa, wa ismul matlube, na jina la yule unayemtaka aje afunge ndoa nawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, unayemtaka anaitwa Musa, unayemtaka anaitwa Musa. Lakini kadhalika wewe ambaye bila shaka anayetakiwa ni Musa, na wewe unayetaka kuolewa unaitwa Zainab. Maana yake Musa, mimu ni namba 40, wau ni namba 6 na sini ni namba 60 katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo unajumlisha 40 jumlisha 6 jumlisha 60, hisabu inakuja namba 106. Namba 106 maana yake ni jina la Musa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unachokifanya sasa, unajumlisha 106 ambayo ni jina la Musa, unajumlisha na 69 ambayo ni jina la Zainab. Hisabu inakuja 6 jumlisha 9 inakuwa 5, jumlisha 6 inakuwa 7, jumlisha 1 inakuwa hisabu namba 175. Hapa umeshapata ismu talibi, kwa maana jina la anayetaka kuolewa, na ismul matlub, na jina la yule ambaye anayetakiwa iwe isiwe, lazima aje aoe kwa Zainab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kupata hisabu hii, ndiyo hisabu ambayo wewe sasa utaitumia kwa kuisomea Suratul Fajri biidhnillah, kwa sababu hii ni hisabu iliyojumuisha watu wawili, kwa maana Musa na Zainab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa tutakula wali mwingi tu wa harusi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni kwa wale ambao tayari anaye mtu ambaye bila shaka anatamani huyo ndio Mwenyezi Mungu ajalie kwake ndoa iweze kutimia. Fa wa in lam yakunil matlub fa bismi talib. Lakini kuna yule mtu mwingine yeye hana mtu rasmi, yeye anasema yoyote atakayejitokeza huyo atanifaa na mimi nitaingia naye katika ndoa na nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni ndoa yenye amani. Huyu sasa ambaye hana mtu maalum, kinachotakiwa fabismi talibi, yeye utachukua jina la huyo huyo tu anayetaka tukio la kuolewa biidhnillah, kama tulivyotoa mfano wa Zainab peke yake kabla ya kuunganisha na jina la Musa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaona mambo yanakwenda vizuri na watagongana wanamume wa kila rika, wa kila aina, wa kila hali. Yani wewe ndio utakuwa unachagua.
Ni yupi unayemtaka sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya kufanya taratibu hizi kwa uwezo wake Allah, wanaume wote watakuwa kila anayekuona na kuona wewe ni lulu, wewe ni dhahabu, wewe ndio unayemfaa sana biidhnillah. Wewe sasa ndipo utachagua katika mujtama huu yupi anayenifaa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii na maajabu sana, lau utafanya ukapatia, utaona maajabu ya namna Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakavyokujalia biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe, lakini kama utahitaji mimi pamoja na timu yangu tukufanyie wewe, basi kanuni iko pale pale inayosema in tushghili nnasa tagharam thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu basi lazima ugharamie thamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukisema mashallah, mimi nataka wewe mwenyewe mwalimu unifanyie, tutakupa gharama zetu. Ukiweza kuzimudu hizo gharama, insha Allah nasi tutakufanyia kwa umakini, kwa utaratibu uliokuwa bora, na insha Allah yetu yanakwenda kutimia, na wali tutakula wa harusi, na kheri itapatikana, na neema itapatikana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa naamini 100% taratibu hizi tumefanya kwa watu wengi, na insha Allah alhamdulillah wengi wanashukuru mpaka sasa, neema zinaendelea kutawala katika ndoa zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya sasa, lau utashindwa utataka sisi tukufanyie, tutafute kwa namba zetu hizo unazoziona hapo, insha Allah nasi tutakupa utaratibu. Ukiweza kuutekeleza utaratibu huo, yako yamekwenda kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.